Haya, asanteni sana. Langu jina ni Mjukuu wa Bunduki, kijana wa Uhuru Kenyatta Muigai. Na kabla nianze, wacha ni wish birthday boss wangu Mheshimiwa Natembeya. Happy birthday my boss. Mungu akujali, Mungu akulinde kwa sababu tuko na kazi ngumu sana 2027. Na hii kazi ngumu wewe ndio utapambana nayo governor. So penda mboga ya kienyeji, usipende nyama. Mungu akubariki. Happy birthday His Excellency Governor Trans Nzoia. Mungu akubariki. Nimesikia watu wakilaumu, oh Sakaja, oh mzee, oh MC. My friend. Siasa ni network. Na siasa kama ni network, unaweza soma ndiyo, lakini masomo yako hakusaidii. Mwingine hajasoma na anasaidika na akili yake. Sakaja tulitafuta pepa ya Sakaja, hakupatikana. Si ni gavana wenu? Oscar Sudi tumetafuta certificates, haiko. 13 years. Siko kwa ofisi. Ali Hassan Joho tumetafuta karatasi, tumeenda hadi Uganda, haiko. Governor two term. My friend. Siasa ni network. Kama network yako ni Soweto, pambana hali ya Soweto.
Mike Sonko.
Mike Mbuvi Sonko, kijana ambaye yani the first governor Nairobi, mtu ambaye anafanya kazi safi, anasaidia watu. Si ni Sonko? Tumetafuta karatasi hadi Amerika, haonekani. Governor si governor, mbunge si mbunge, senator si senator. My friend, network. Unaweza kuwa na karatasi na masomo na degree na degree hakusaidii. Wachana degree, weka chini, ingia kwa choo, and wash choo kuwe na pesa. Utakuwa na English mingi na karatasi kusaidii. Mtu ambaye ana karatasi ndiye anakuajiri. Mheshimiwa Sonko ameajiri watu wengi sana sana na hajasoma. Ali Hassan Joho ameajiri watu wengi sana, mtu wa D na anakubali ni mtu wa D. Si ameajiri watu wengi hapa Mombasa Port.
Kabisa.
So ukikuja hapa, oh, mimi niko na karatasi, nyinyi hamuna sijui karatasi. My friend, karatasi yako ni zako. Siasa ni network. Na hii nataka kuambia kitu kimoja. Ili uchague uongozi unataka, lazima kuwe na kitambulisho. Hiyo ni kitu cha kwanza. Number 2, angalia ni nini unataka kwa maisha yako.
Kabisa.
Kama Sakaja inakulisha, pambana hali ya Sakaja. Kama ni Gachagua inakulisha, pambana hali ya Gachagua. But kumbuka kwamba wewe ndio kitoweo.
Yeah.
Usiku wanakutana kwa baa wakikunywa pombe wanakuambia wacha tupigane, wacha nichukue mjukuu, nichukue Oria, wapigane hapa katikati, sisi tutajirike. Mimi nataka kuambia MCAs wa Nairobi, muache ukiritimba, muache ujinga, muache kumbafu.
Bwana Mjukuu.
Gavana mpe gavana afanye kazi, amalize kazi yake, aende nyumbani 2027. Tuache uongo, uongo mbaya.
Be a good listener.
Tuache uongo. Tuache uongo.
Gaga.
Hatuwezi kukubali. My friend, siwezi kuwa sycophant. Watu waambie ni nini gavana amefanya. Kama gavana kuna makosa, tumebaki na mwaka moja na nusu. Wawache Sakaja malize mwaka moja na nusu, tutoe Sakaja kwa debe. Tuache mambo ya kubebwa ufala na wanasiasa. Watu wengine wanafanyiwa pesa, wewe sijui nani. Mimi siasa ya Mheshimiwa Raila Odinga na Sakaja hii ni hao wawili. Si nyinyi ndio mlikuwa mlipea Raila Odinga power? Baba yetu. Si ni baba yenu?
Yes.
So mnalia mama yenu hapa Nairobi. Akikula kwa Sakaja mnalia mama yenu. Nini mnalia? It is high time mjue kwamba ni nini unatafuta kama kijana. Mimi siwezi kuja hapa kurudia Sakaja aende, Sakaja baki. We my friend, pambana hali yako. Huyo mtu anasema Sakaja aende, unapata mbunge anasema Sakaja aende. Uliza huyu mbunge kazi yake kwa parliament ni gani? Uliza huyu mbunge. Role ya mbunge ni gani? Ni role ya oversight governor ama oversight mheshimiwa rais?
National government.
Tuache kubeba mama. My friend, mbunge afanye kazi yako ya bunge, ndio maana nataka kitu ya bunge. Mbunge afanye kazi ya bunge. Kazi ya county government iko kwa mkono ya senator na mkono ya MCAs. Wabunge wache kutweet. Kama mule governor alikunyang'anya bibi, hiyo ni yako. Kama kunyang'anya girlfriend ni yako. Waje kutupima bangi Nairobi bwana. Hapa ndio walifanya hawa kora, ndio walitoa Sonko. Tulikuwa na kiongozi mzuri. Sonko alikuwa kiongozi bora Nairobi. Na kama mnataka wana Nairobi governor, mrudishe Sonko 2027. Kama mnataka governor vijana, si mnalia oh, sisi tunataka governor Sakaja aende, tuchague governor. Chagueni Mike Mbuvi Sonko.
Achagua baba.
Kama mnataka kufaidika. Kama mnataka kufaidika Nairobi, Turudishe Mike Mbuvi Sonko 2027 kama unataka governor. Kwa sababu Sonko ni governor ya Walalaoe. Sakaja ni governor ya Ruto, Sakaja ni governor ya Raila Odinga, Sakaja ni governor wa Tuoli. So wewe ukiangalia utapambana Tuoli. Hata wewe ukifikiria kwa akili yako. Sasa wewe pia umekaa kwako umeng'ebe ati mimi ni mbunge, ati nataka utaonga nani? Uko na pesa ngapi ya kuonga MCA wewe? My friend, Sakaja ni sisi tunatoka kwa debe. Na mimi naambia wana Nairobi, kama mnataka kuchagua uongozi bora 2027, turudi kwa Mike Mbuvi Sonko. Sonko alisaidia watu wengi Nairobi hii. Sonko alikuwa anachukua simu anapiga Uhuru Kenyatta Muigai, anamwambia my boss, hapa mambo inaharibika. Na hii mambo yakiharibika ni wananchi ambao walikuchagua. Uhuru anasema sawa, sawa Sonko. Ambia watu wakatai. Niliona hapa Nyamavila ikibomolewa, Sonko alikuja akampigia Uhuru Kenyatta kisimu na hizo kitu ikakuwa cancel na watu wakabaki na shamba zao. Sasa wewe unaiba kwa sababu mtu akona degree sijui ngapi? Degree sio uongozi. Uongozi ni wisdom na hekima.
Skills.
Wacha mtu akudanganya degree. Degree gani? Si tumechagua madegree wengi hapa ni waizi. Wanatusaidia nini madegree? Angalia serikali William Ruto. Ruto ni daktari. Angalia vile si ni mtu PhD holder. Sasa PhD holder ndio watu wanakufa. SHA inaibiwa. Tuchague watu zuzu, watu ambao wanajua wanatetea wananchi. Mimi Nairobi nikiulizwa governor ni nani ambaye tunafaa kurudisha, turudishe Mike Mbuvi Sonko. Kama unataka kubaitika. Sonko Ray. Sonko amekuwa mbunge hapa, Sonko amekuwa senator, Sonko amekuwa governor. Na kwa sababu hao wenyewe hao wana protect Sakaja, wao ndio walitoa Sonko. So kama tunataka kukua na uongozi bora Nairobi, mimi kama mjukuu wa Muduki, Sonko akisimama na ndugu yangu asimame, napigia Sonko. Ndugu Yesu weka chakula kwa meza yangu, but Sonko itanifanya nikuwe na chakula kwa meza. Sonko amesaidia vijana Nairobi. Sonko Rescue Team. Hiyo ni group ya Sonko. Sonko amelipia watu shule, hata kule Migori. Sonko alikuwa analipia watu ambao wamekwama. Kwani hatuna magavana Luo Nyanza?
Tuko nayo.
Conjestina, mama ambaye alisahaulika, mwanabondia amepigana kubeba jina Wajaluo juu. Baada ya kukua chizi, Wajaluo wote wakamtoroka, au wenye degree PhD holder, au maprofessors kisungu kubwa na jinga. Waliacha Conjestina. Aliyechukua Conjestina Mike Mbuvi Sonko ambaye anasemekana ni Musa Mudadazi. Afadhali uchague mwenye midarati kuliko mwenye kisungu. Mtu asikudanganya kisungu kwingi. Oh, mimi ni daktari, mimi ni profesa, mimi ni lawyer, au ni wakora cartel. Kwanza usichague profesa, usichague lawyer, usichague daktari, ni wakatel sana.
Aloe.
Wanakuona kama wewe ndio pesa yao. So mimi nataka kuambia wana Nairobi 2027 Sonko kama simami, tutafute watu ambao watakusaidia. Hatuwezi kudanganywa. Mimi naambia wana Nairobi, Sonko mtu asikudanganya. Nasikia sasa Ruto anataka kudanganya atupeleke Mombasa. Hapa Nairobi ndio tunasema 2027 Sonko. Mtu asikudanganye bwana. It is high time mimi kama mpiga kura nichague mtu yenye nataka. Mimi si Mkamba, Sonko ni Mkamba. But kazi Sonko amefanya hakufanyia Wakamba, alifanyiwa Kenya. Sonko sio mkabila. So Sonko akichaguliwa anachaguliwa kama kiongozi wa Nairobi, kiongozi wa Kenya. So unapata wakora fulani wakaa kwa kona. My friend, naambia Mike Mbuvi Sonko, it is high time toka kwa ofisi, wacha kujificha, kuja kwetu tukuchague. Wewe ndio governor ambaye anatosha kuchaguliwa. Hao wengine wote cartel tapeli. My friend, mtu anakuzungusha tu hivi. Mwenye anakuzungusha atakwambia sasa kwetu unatafuta nini? Mimi si mtaenda out. My friend, nataka kuambia MCAs fanyeni kazi yenu. Hiyo MCAs wote mbaya. Mtu mmoja anaita watu kwa kona, anaambia sasa chagua huyu. Mwingine amekula Nairobi tangu 1996. Tumbo niko hivi. Akiona kilikuwa ODM ameingiza kichwa. Tumbo inararuka. Tumbo ni kama kilo 50. Yeye ndio anajua kutoa nini? Press conference kila siku. My friend, tuchague Sonko. Ninarudia. Sonko Mike Mbuvi ndio kiongozi ambaye ataokoa vijana Nairobi hii. Tumeona watu wakisaidia kwa Sonko. Wewe ukiambia hapa ni kizungumii professor, my friend. Kwa ajili kudanganywa. Kwa kabila yangu, kabila yako itaweka meza kwa chakula kwa meza. Kwanza kama kuna watu wanasafa hii Nairobi ni Wajaluo. Siwezi kuogopa kusema. Wao ndio pia wao ndio PhD holder na kiatu moja. Wametembea kuzunguka kazi hakuna kazi. Tena kikuja anambia baba yangu. Huh? I'm learned person. My friend, you are learned na huna hata kitu ya kukula. Tuache kudanganywa. Wacheni hizo kizungu kubwa ya umalaya.
Na kuongeza wanawake, mtu Mjaluo anaishi nyumba ya 100,000, anaishi analipa kwa mwezi na ako na V8 na nyumbani hana nyumba. My friend, naambia Sonko tuko nyuma yako kama vijana. Enough is enough. Sasa tumeamua kama noma noma. Mambo ya ukabila na ujinga, kila mtu cheze kwa mlango ya mama yake.